Ambaye angestahili. Mtazamaji, lakini kabla ya kupata semi zao kwa hivi sasa tusikilize semi za hapo awali kutoka eneo bunge la Magarini, ambapo Kenga ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ubunge kutoka eneo hilo alipozungumza na wananchi baada ya kupiga kura.
Naam, tupo katika kipindi cha Lala Salama na tuko katika kituo cha Mapimo, kituo ambacho kitatumika tu kujumuisha kura zote katika eneo bunge la Magarini. Na kwa sasa nitakuwa nazungumza na mmoja wa wagombea katika uchaguzi huu na si mwingine ila Stanley Kenga ambaye anawania kupitia tikiti ya chama cha DCP, kutuelezea tu tangia muda wa asubuhi hali imekuwa vipi.
Wananchi wamejipanga kuingia kwa vituo masaa ya asubuhi, ila kumekuwa na changamoto nyingi sana. Kumekuwa na changamoto kwa sababu hawa mabwana wa ODM wakishirikiana na serikali wameweza kuingia kwa sehemu nyingi, vituo vingi vya eneo letu la Magarini, na wameleta vitisho, wameharass agents, wamefukuza agents. Mfano mzuri ni pale Kaembeni, Kaembeni Primary School, ambapo agents wetu wawili wamekuwa harassed, hata mmoja shati yake ikakatwa. And then ni Ken Chonga amekuwa pale Marereni akijaribu kuleta vitisho kwa wapiga kura. Kule kule Ngomeni, Mheshimiwa Ruweida pia ameleta vitisho mingi sana pale. Amina Mnyazi amepiga kambi sehemu nyingi sana. Mja na Heri pale GK Prison. Speaker wa Senate Amason Kingi anazunguka akiingia kwa vituo na wengi, Michael Kingi pale Chakama. Jinsi tunavyozungumza sasa, kuna chakula inagawanywa pale Kibora. Kibora ni it's a primary school, iko tu jirani, ni feeder ya Chakama Primary. So uchaguzi inaendelea Chakama Primary na watu hapo si mbali sana wanagawanyiwa chakula ya serikali. Then Shakahola Primary hapo kuna dispensary karibu tu hapo, so wamekuja nje ya dispensary wanagawanya chakula hapo Shakahola. And then Katama Primary pia kuna chakula pale inagawanywa, na viongozi wengi wa serikali wanahusika katika hii sakata. Tumeweza kuzungumza na returning officer, tumezungumza na DCC na kuuliza vitengo husika waweze kuchukua hatua. Tunataka uchaguzi huru, wananchi wapewe nafasi ya kufanya maamuzi bila vitisho vyovyote. Na yeah.
Mheshimiwa, utaongezea kwa dakika.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Senator Shakila, nimepitia pale Gongoni nikiwa kama agent na nikapata kuna mheshimiwa pale alikuwa akipeana pesa, kwa bahati akashikwa na mapolisi na akapokonywa pesa. Bado anaendelea kupeana kwa M-Pesa. Amekaa hapo na mtu akifika hapo mlangoni anamuuliza namba yake ya simu, anamtumia pesa, anamwambia piga pala fulani. So ile kitu tunaomba ni hizi masimu pia zichunguzwe, kwa sababu ukishika hizi simu za hawa waheshimiwa mtapata ziko na madhambi mengi sana. Na pia tumeambiwa ODM wananunua vitambulisho kwa 2000. Turnout ni very low. Vituo vya watu 600, 800 unakuta ni watu 100 tu wamepiga kura. Watu wametishwa, watu wamenyang'anywa vitambulisho, vimenunuliwa kwa 2000 kila kura, kila kitambulisho. So kitu tulikuwa tunaomba ni uchaguzi ukuwe huru, watu waachwe na uchaguzi tunataka wa amani, watu waachwe wapige kura, si kutishwa na serikali na kununua vitambulisho na kutumia mbinu chafu chafu za kuharibu uchaguzi. Na huu uchaguzi wa Magarini ni uchaguzi ambao ulikumbwa na changamoto kama hizo, na kiwa IEBC itarudia yale makosa ya kukosa kuchukua hatua, na wakiona madhambi wafunge macho, basi watakuwa wataka kuchoma nchi, wataharibu na wachome nchi. Kwa hivyo tunaomba uchaguzi wa amani na uchaguzi wa haki.
Katika wadi ile ya Adu kidogo kulikuwa na sintofahamu baina ya vijana na vile vile mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga. Sijui ilikuwa ni kuhusiana na nini?
Kama viongozi wa Kilifi County, kama yeye akiwa kiongozi wangu katika eneo bunge la Kilifi South, ni haki yake kuona kwamba amelinda kura za chama chake, na ni haki yake pia kuzunguka katika Kilifi County mahali popote pale ambapo ataona kwamba kuna dhulma ya upigaji kura, aweze kusema na kuweza kuiweka wazi kabisa bayana, ili kama ni hatua ya serikali ama ni hatua ya polisi ichukuliwe, ichukuliwe mara moja.
Kwa sababu kama ni kosa linafanyika, sio kunyamaza. Yeye kama kiongozi ni lazima sharti aseme. Kwa hiyo hiyo ni sawa sawa kabisa.
Swala lingine ambalo limebainika ni kuwa kuna idadi chache mno ya wapiga kura ambayo imejitokeza. Kwa mfano katika kituo hiki hata hivi sasa kwa dakika 10, dakika 20 tumekuwa hapa, hakuna mpigaji kura yote ambaye ameweza kuonekana,
Wakati wa by election ama zile tunaziita kura za katikati ikifika, huwa kawaida katika Kenya mzima turnout iko namna hii. Hii si ya kwanza wala si ya mwisho. By election watu huwa hawana nguvu sana kujitokeza, haswa vijana.
haswa vijana.
Vijana kabisa kamwe hawaji. Lakini kina mama nataka kuwashukuru kwa sababu kina mama wanajitokeza kwa wingi, wanakuja kupiga kura. Kama kura hii sasa hapa Magarini kwa eneo bunge, kina mama wanajitokeza kwa wingi sana kuweza kuparticipate kupiga. Manake kina mama inaonekana wanajua haki zao ziko wapi, na wao ndio wanaokwenda katika ofisi za wabunge wakitaka misaada mbalimbali. Hata vijana wanaweza kwenda, lakini kuna ile vijana wana kidogo huwa wana mushkil. Kwa hiyo sioni sintofahamu yoyote ni kwa nini vijana hawaja kuja na kina mama ndio waliojitokeza kwa wingi.